Kijana mmoja anayetambulika kwa jina la John Moshi ambaye amepata elimu katika chuo cha ufundi VETA amebuni saa ambazo zinatengenezwa kwa malighafi za ndani huku akiajiri vijana wenzie. Katika banda la VETA kwenye maonyesho ya Sabasaba, kijana huyo anaeleza namna anatumia mabaki ya mbao katika kujikwamua kimaisha.
Bidhaa hizi nilizianzisha kabla sijamaliza chuo kama mojawapo ya sehemu ambazo tunafundishwa kuchakanua vitu ambavyo vinatakiwa viundwe ndani ya nchi ambavyo havihitaji material kutoka nje ya nchi. Unaona? Kwa ukiangalia hata hizi vitu vimeundwa kwa asilimia kubwa vitu vya ndani ya nchi. Mbao zote hizi, vitu vichache sana, asilimia ndogo vinatoka nje ya nchi. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vinapatikana VETA kama sehemu ya kitengo cha ujasiriamali, lakini pia kwenye useremala. Unaona? Ndani ya useremala kuna vitu vingi mnajifunza. Kwa hiyo ukiangalia hizi sio saa tu. Hizi zimeweza kutoa ajira kwa watu wengi sana. Vijana wengi wa mtaani ambao walikuwa wana ajira. So kitu kimoja hapa kinaweza kikaundwa na watu zaidi ya watatu. Ukiangalia kama hizi ni mbao, lakini kuna hizi hawa watu ambao wamechora na mkono, unaona? Pia hao nao wamepata nafasi ya kupata kazi kupitia na ubunifu huu, unaona? Na tulianza taratibu, kumekuwa na sasa hivi tunaenda kiwango cha kimataifa. Yaani ni kiwanda ambacho kinatakiwa kiwe kikubwa sana katika nchi hii, na ndio lengo kubwa. Na vinaweza kupambana na bidhaa zinazotoka nje ya nchi kwenye ubora na kwenye bei, na zinafanikiwa. Na ukiangalia kama hizi zimeweza kupandisha thamani ya bidhaa za mbao katika sekta ya ununuzi wa mbao na mabaki ya mbao ambayo mengi yalikuwa yanatupwa kuchafua mazingira. Hizi pia zinasababisha kwenye kupunguza uchafuzi wa mazingira. Ukiangalia sasa kama hizi ndogo zinaundwa na mabaki ambayo yametoka kwenye vitu vikubwa kama hivi, kama meza, kama nini, ndio zimetumika kuna nini. Na kitu kingine ukiangalia pia kama namba hizi pia vinatoka pia kwenye sehemu ya mabaki ya mbao ambao pia mengi yanakuwaga yanatupwa, unaona, na vitu vingine kama hivyo.
Pamoja na kutafuta kipato, saa hizi pia zina ujumbe.
Lakini pia vinatumika kuhamasisha mambo ya ukomeshaji wa ujangili. Unaona kama hii, unaona kama hizi, unaona kama hii huku zinahamasisha uachaji wa ujangili katika jamii na zinasaidia na watu wanapenda na ujumbe unawafikia. Manufaa hivi vitu yapo katika sehemu nyingi. Kwanza hichi ni kiwanda, sio kitu kimeundwa tu yani kwa ajili ya maonyesho. Ni kiwanda ambacho kilianzishwa na kinakuwa sasa hivi na kinasonga mbele na kimezidi kutoa ajira kwa vijana. Lakini pia tumeweza kuhamasisha watu kuja kusoma VETA kupitia hivi vitu, sababu sisi ni wahitimu wa VETA. Kwa kutumia kazi hizo, wakiuliza mmejifunza wapi nini, tunaunganisha na VETA mpaka sasa hivi. Na kama hapa pia tuko kwa ajili ya kazi hiyo. Ni matunda ya VETA tulizosoma.
Eleza namna soko la ndani lilivyo kubwa na kuwataka vijana kuchangamkia fursa.
Wakija VETA unaweza kupata mafunzo ya useremala ya nini yoyote wanayopenda, wakawa bunifu. Soko la ndani bado ni kubwa sana na nafasi ya uwekezaji ni kubwa na malighafi ziko ndani ya nchi. Hizi ziko za mbao, kuna zinazoundwa na ngozi kama zile pale mwisho, ni ngozi ambazo ni za ndani ya nchi, zinauzwa kwenye maduka ya ngozi ambazo pia zimezidi kupanda thamani kwenye soko la ndani.
Jirani na John Moshi yupo Rashid Mahonge ambaye naye ni mhitimu kutoka VETA. Anazalisha bidhaa ambazo zisizotumia nafasi kubwa.
Nazo samani za aina mbalimbali kama stuli, meza na viti ambavyo vyote hivi ni vitu ambavyo ni vya kukunja na kukunjua kutokana na uhitaji wakati huo. Ikiwa na maana kwamba nayo stuli, nayo meza na navyo viti ambavyo unaweza ukakikunja kama umemaliza mahitaji nacho, na vile unaweza ukakikunjua kama unataka ukitumie. Yeah. Kwa mfano na stuli hii hapa. Hii hapa ni stuli. Hii hapa nimeikunja kwa sababu sina matumizi nayo. Lakini nikiwa na matumizi nayo nakunjua, naikunjua, afu inakuwa iko tayari kwa matumizi hapa hivi ilivyo. Yaani hapa iko salama kabisa kwa matumizi, haina shida yoyote. Yeah. Pia na meza kama hii pia na yenyewe ni ya kukunja na kukunjua. Mfano tunakunjua pia, unaona? Tunakunjua na kukunja, hiyo hapo ni meza safi kabisa.
Mahonge anazungumza na vijana wenzie akiwataka kujikita katika matumizi ya rasilimali zilizopo kujikwamua kiuchumi.
Umesoma, una fani tuseme ambayo inakuwezesha kutumia rasilimali ambazo ziko kwenye mazingira yetu. Ni tunawahusia kwamba watumie rasilimali hizo ili kujiajiri wenyewe na kuacha kutegemea ajira kwa serikali, kwani wenye elimu sasa hivi ni wengi sana ukilinganisha na upatikanaji wa ajira. Ndio. Kwa sababu kujiajiri mwenyewe kunasaidia kupunguza ule utegemezi kwenye jamii na serikali kwa ujumla.